Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Awali ya yote nami nianze kumshukuru Waziri Mbarawa. Nafahamu aliweza kututembelea mkoa wa Katavi na kwa pamoja tulikwenda kwenye chanzo cha Ikorongo, lakini alifuatilia swala la bwawa la Milala na akaona hali ya ugawaji maji katika mji wetu wa Mpanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafahamu umuhimu wa maji kama walivyozungumza wazungumzaji wengine waliotangulia, na mimi kwa kuanzia nikiwa nimetangulia na kuunga mkono hoja, naomba niliweke katika sura zifuatazo. Swala la kugawa fedha, amini ile shilingi 50 tunayoiomba, sina matatizo nayo. Rai na ombi langu, tunapokuwa na pipa lenye tundu, wakati tunaendelea kujaza maji kwenye pipa lenye tundu, ufumbuzi ni kwenda kuziba tundu, vinginevyo tutaendelea kuhakikisha pipa lile halijai maji, Mheshimiwa. Kwa hiyo kupewa fedha, kuwaombea fedha sina tatizo nalo, lakini kudhibiti matumizi ya fedha, hapo ndipo ilipo hoja ya msingi. Nikitoka hapo Mheshimiwa, naomba, nafahamu Mheshimiwa, kwa maana ya jimbo langu la Mpanda mjini tulipatiwa visima 15. Uungwana unanituma kushukuru, na visima vile vishafanyiwa pump test, jambo linakwenda vizuri. Lililobaki Mheshimiwa Waziri, na wananchi wale washaridhika na kazi nzuri ya serikali, kama tumefikia hatua hii ya pump test, imebaki jambo moja tu la kufunga pampu Mheshimiwa. Kwa hiyo niiombe wizara tukamilishe zoezi hilo la kufunga pampu ili wananchi wale waendelee kuwa na imani na serikali yao. Tukikamilisha swala hilo la ufungaji wa pampu kwa visima 15, Mheshimiwa, naomba nishukuru tena. Nafahamu tumesaini kwa maana Ikorongo namba 2, na Mheshimiwa Waziri tulikwenda pamoja ukakiona chanzo kile. Mji wetu wa Mpanda, asilimia ya maji ambayo inagawanywa pale ni kati ya asilimia 30, ambayo ni kiwango kidogo, na ukienda field inaweza ikawa chini ya asilimia 30. Tuna maeneo ya makanyagio, tuna maeneo ya majengo. Kwa jumla pale mjini kati mgawanyo wa maji ni tatizo Mheshimiwa, na tunapata matatizo wakati vyanzo vimetuzunguka. Nashukuru kwamba serikali mmetusaidia kwa maana ya kusaini na wakandarasi wako site kwa maana Ikorongo namba 2. Nachokiomba Mheshimiwa, fedha zile za awali zimetolewa, lakini nilikuwa naomba basi ili tukiusukuma huo mradi wa Ikorongo namba 2, tatizo la maji kwenye eneo letu la mji wa Mpanda itakuwa historia. Lakini niendelee kupongeza zaidi, najua tunakwenda kuusubiri mradi mkubwa kuyatoa maji ziwa Tanganyika kuyaleta maeneo ya Mpanda na kwingineko. Najua mradi huu utakuwa ni mwarobaini wa matatizo ya maji katika maeneo yetu. Sasa wakati tukiishi kwa matumaini kwa mradi huo, nilichokuwa nakiomba sana Mheshimiwa, Ikorongo namba 2 itakuwa ni ufumbuzi. Lakini nikitoka hapo Mheshimiwa, najua pia tuna mradi mmoja wa Manga Kasokola. Toka tumeleta certificate katika wizara Mheshimiwa, ililetwa tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka jana ya milioni 47, mpaka leo haijalipwa Mheshimiwa. Na mradi ule kwa maana ya Manga na Kasokola, Mheshimiwa, mkandarasi amefika sehemu ya kukata tamaa. Nilichokuwa nakiomba Mheshimiwa, tukipatiwa fedha hizi akalipwa mkandarasi, sehemu ile ya vijiji vya Manga na Kasokola tatizo la maji nalo litakuwa ni historia. Nimeona maeneo mengine wakizungumzia kuhusu vyanzo vya maji kwa maana ya mabwawa. Sisi katika mji wetu wa Mpanda tunalo bwawa la Milala. Ni bwawa zuri, lakini tatizo chanzo kile kama kimetelekezwa fulani hivi.
Viboko wamezaliana, maji ni machafu, wakati wengine wanahangaika tutapata wapi maji. Sisi chanzo tunacho, tatizo ni utunzaji na kuhakikisha tunayatreat yale maji ili kuongeza mseleleko wa maji pale Mpanda mjini. Nilichokuwa naomba mheshimiwa, wenzetu wanalalamika watapata wapi maji. Sisi maji tunayo, chanzo kipo cha Milala. Historia itatuhukumu kama watu walifanya kazi nzuri kuhakikisha chanzo kile kimekuwepo. Leo chanzo kipo, tunakitelekeza kwa makusudi. Mimi nasema wizara tunawaombeni, na bahati mbaya sana kwa kupitia bwawa la Milala imekuwa ni mazalio ya viboko, imeanza kuwa ni hatari hata kwa wananchi wakazi wa Mpanda. Tuna shule ya Mpanda Girls pale, watoto wa kike, viboko wale usiku, na shule haina uzio, ni hatari. Lakini wamekuwa wakitoka pale bwawani wanakuja mpaka mjini Mpanda kuharibu mashamba ya watu, lakini imekuwa pia ni tatizo kwa maana ya usalama wa wananchi wetu. Nilikuwa naliomba hilo nalo mheshimiwa mliangalie kwa namna ya pekee.
Asante waziri, amekusikia vyanzo navyo, msaidie Mheshimiwa Waziri Maji Mpanda.